Kipindi cha nyuma kabla kufika mradi wetu wa RIPOMA, kulikuwa na upotevu mwingi sana muda wa kuvuna mpunga. Sababu mpunga pale unapofikia muda wa kuvuna, kwanza ukiuvuna kabla hujakomaa yani sawa sawa, pale tayari mpunga unapotea. Na mpunga naye vile vile unapouvuna ukiwa umekauka, yani umekomaa mpaka umepitiliza, pale naye mpunga unakuwa upotevu wa mpunga naye unatokea. Tukwepo kwanza mpunga tunavovuna, kwanza tunatumia kuna visu fulani, visu vipo kama visu fulani, kuna zingine kunaitwa tunaita wenyewe oka. Kwanza pale unavovuna vile unavovuta vuta hivi unavoweka chini, pale mpunga unapotea na vile vile muda ule unaokaa chini pale, maana kwa shamba zima kwa eka huwezi kumaliza siku moja kama sisi mtu valia chini. Lazima itachukua siku 3 siku 4. Muda ule unaokaa chini kutoa tena pale, kuchukua pale kupeleka kwenye turubai. Pale chini mpunga bado unakaa unapotea. Muda pale unapeleka pale kwenye turubai. Turubai ile laweza labda liwe salama, lakini kama lina kitobo mpunga pale naye vile vile unapotea. Kuja hapo kwenye kupiga. Yaani sababu tunapiga kwa kutumia miti, tunakata fimbo hivi, afu ndo tunapiga mpunga, tunapiga muda unavyopiga ule mpunga utakuta mwingine unarukaruka jani, unarukaruka pembeni. Kwa pale nayo upotevu wa mpunga unatokea. Kutoka kwa pale muda unaweza pale kupeperusha, yani unatumia ungo. Na kwa sababu laweza huo baridi muda kama ukiwa ubaridi mwingi jana, unapopeperusha hivi, mwingine unaweza kupita kwenye tubai ukaenda mbele, laweza mwingine ukarudi kisa mwingine unakwenda vile. Pale na vile vile kuna upotevu wa mpunga. Ushatoka hapo sasa na ukishatoa pale kwenye viroba, viroba na vinakopo sivyo, vingine si viangalifu. Tunautoa pale kupeleka nyumbani, kama kiroba sio angalifu vile mpunga unapotea.
Tulikuwa tunapoteza sana mazao shambani. Pale unapovuna unasubiri kwanza unakauka sana mpaka unainama chini. Kwa hiyo unapovuna pale ukiweka chini na chini unakaa siku 3. Madhara yake unapokusanya kuja kupiga na kuja kupeleka nyumbani huwa unakuwa unakatika. Umeona? Lakini baada ya kuja mradi wa RIPOMA na kutupatia mafunzo ya kilimo bora cha mpunga, kwa hiyo sasa hivi hatupotezi tena mpunga. Tunavuna mpunga kwa wakati na tuna hifadhi ghalani kwa wakati. Unapotoka shambani unauanika, ukishauanika unahifadhi ghalani.
Huu mradi wa RIPOMA umekuja kutuwezesha kiasi kikubwa, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunahifadhi kwenye nyumba ambapo zisizokuwa na nini na sakafu, watu tunaweka magogo, lakini mpunga bado unaendelea kuoza hata kama ukiuanika vipi. Kwa hiyo utakuta kwamba unafanyaje, ule mnyevu unapanda, mpunga unafanyaje, unakuwa na ukungu. Kwa hiyo utakuta biashara haipo tena hapo kipindi hicho. Utakapokuwa madalali watakapokuwa wanakuja au mteja atakapokuwa anakuja kununua, anakuta ule mpunga una nini, una ukungu. Sasa na alafu pia vile kwa nyumba zetu kule kuna upotevu mwingi wa mapanya. Umeona? Sasa huu mradi wa RIPOMA ulivyokuwa umekuja na kutuwezesha na kuja kulikarabati vizuri ili jengo, nina imani kwamba mpaka sasa hivi hapa tuna hali nzuri na tuna hali iliyokuwa yani kiasi kwamba hata mteja akija kuangalia ghalani, mtu kwenda kununua nyumbani kule hataweza kwenda kununua kwa sababu tayari anajikuta kwamba akienda kule mpunga juu juu unaweza ukawa mzuri, lakini ndani kwa sababu tayari nyumba ambapo nina joto inaingiza nini? Ukungu.
Tulikuwa tunaweka mazao yetu nyumbani. Tukishayaweka nyumbani tunapata hasara. Mazao yale yanaliwa na wadudu ambayo ni panya, halafu yanakuwa na unyevu chini pale, hatuweki kitu ambacho cha kukandamizia, cha kukalia ule mpunga ili usiharibike na unyevu. Baada ya hapo, ukishakuja kuuza lile gunia linakuwa limepungua, halafu unyevu nao pia ukiingia kwenye mpunga, mpunga unaharibika. Kwa hiyo ule mpunga unamwagwa, tayari umepata shoti. Unaanza tena na moja kutafuta hela tena upate ya kwenda kulimia shamba, mazao yale yaliyoharibika tena hayana kazi. Sasa tulivyopata ghala tumefurahi, mpunga wetu tunauleta ghala. Kabla ya kuweka ghalani, kwanza unapimwa unyevu. Ukishapimwa unyevu, unaambiwa uweke mpunga ndani ulikuwa umepimwa unyevu, ambayo hata ukija kuutoa ule mpunga huwezi ukapungua.
Faida ambazo nimezipata, kwanza katika kiali cha uchumi naona kama vile kidogo imeongezeka, kwa sababu ule muda mpunga ule upotevu unapopotea potea nini nini, kipato nayo kina huwa kinashuka. Lakini jinsi walivyotuelekeza, mpunga fanyeni hivi, tumieni vyombo hivi, tumieni vyombo hivi, hata kiali ya uchumi na wanangu kidogo nakuta imesogea. Baada ya kulima eka 1.5 nalima mpaka eka 3.
Eka 2.5. Ehe, baada ya mtoto kupata labda uniform pea moja namuongezea hata pea mbili, anabadilisha hii, anabadilisha hii. Viatu labda na pea mbili au moja namuongezea viatu. Yaani hata ile michango midogo midogo ya shule zingine nakuta inakuwa inakulazimu, japokuwa elimu bure, lakini kuna michango mingine inabidi kidogo uchangie pale. Ehe, lakini kwa vile RIPOMA imetuelimisha kuhusu kilimo cha shadidi, tuachane na upotevu, tuingie kwenye mradi mzuri, yani kutoupoteza mfumo huu wa upotevu wa mpunga. Tunashukuru kwa kweli, kidogo maendeleo yapo vizuri.